Mwanasheria Mkuu wa Serikali ya Zanzibar Said Hassan Said amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatoa mwongozo kwa wanajamii kuhakikisha maamuzi ya mahakama yanaheshimiwa na jamii inafuata na kupata hatua stahiki. Ni katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya sheria wakati wa hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi wa jengo la Mahakama Kuu huko Tunguu nje kidogo ya jiji la Zanzibar. Nimemuuliza iwapo serikali inawaandaa kwa kiasi gani wanajamii kupata haki zao pale shauri lao linapofikia hukumu mahakamani.
Kila maamuzi ya mahakama yana utaratibu wake, na kila uamuzi wa mahakama nao pia unakatiwa rufaa. Na kwa hapa nchini kwetu mahakama ya mwisho ya kutoa haki ni Mahakama ya Rufani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hukumu zote ambazo zinaanza mahakama ya chini za Zanzibar, mahakama ya mwanzo, mahakama ya mkoa, mahakama kuu, zote hizi zinafika juu kwenye mahakama ya rufani. Kwa hiyo wajibu wetu sisi kuwaendelea kuwashajiisha wananchi kuendelea kufuatilia haki yao. Hata kama mtu ameshindwa kwenye mahakama kuu au mahakama ya mkoa, bado ana haki ya kukata rufaa na kuhakikisha bado anafuatilia haki yake mpaka pale mahakama ngazi zote zitaposema sasa tumemaliza kushughulika kesi hii na haki itakuwa imepatikana, na yule ambaye ameshinda au ameshindwa ataridhika kama kweli haki imetendeka kwa upande wake.
Swali hili kwa mwanasheria mkuu wa serikali linakuja kufuatia malalamiko ya wanajamii huko Mbweni baada ya kuendelea kupata kile wanachokitaja kuwa ni kusumbuliwa na kamisheni ya ardhi baada ya rufaa yao namba 10 ya mwaka 2018 kufikia uamuzi ambapo mahakama iliwataja kuwa ni wamiliki na watumiaji halali wa sehemu hiyo ya ardhi iliyopo Mbweni nje kidogo ya jiji la Zanzibar. Dr. Idi Hussein ni katibu mtendaji wa Kamisheni ya Ardhi Zanzibar. Naye nimemuuliza katika kuweka sawa mzani wa swala hili katika utekelezaji wa sheria.
Kama tayari manake mahakama inakuwa imetoa maamuzi. Sasa yale tunasimamia kwa maana kwamba tayari haki, manake mahakama ni chombo ambacho kinatoa haki. Kwa hiyo sisi tunasimamia yale maamuzi, tunasimamia ipasavyo kama inavyoelekeza mahakama. Na kwa pale ambapo inakuja labda mtu anatoa malalamiko anakuja kwetu sisi, kwanza kitu cha mwanzo tunaangalia hili shauri lipo mahakamani. Kama lipo mahakamani, basi hilo sisi hatuwezi kuliintervene kwa kuchelea kile kile kwamba tusiharibu mwendelezo wa ile kesi yenyewe mpaka pale haki inapoweza kutolewa. Kwa hiyo kwa lile shauri ambalo lipo mahakamani sisi huwa hatuligusi, lakini kwa ile migogoro ambayo ipo tunaifanyia kazi kwa kutumia watendaji wetu, na tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunapunguza migogoro sana. Na katika kulifikia hilo sasa hivi tumeweza kushirikiana na ofisi za wilaya, wakuu wa wilaya, na tumeanza na wilaya ya Kaskazini B kuhakikisha kwamba tunapeleka watendaji wetu pengine wiki mara moja, na tunawaita wale wote ambao wana kesi za migogoro, yani zinazohusiana na migogoro ya ardhi, waje waelezee, then watendaji wetu wanajaribu kuyatolea majibu. Na pale tunapoona kwamba kesi hii sasa inahitaji pengine mazingatio ya juu zaidi, tunatoa ushauri pale pale kwamba sasa hapa mnatakiwa nyinyi mwende mahakamani. Kwa kiasi kikubwa tunajitahidi sana kusimamia sheria hii.
Bado familia hii imeendelea kulalamika ikidai kamisheni ya ardhi haitendi haki baada ya kutowapimia eneo la kiwanja chao na kuwapatia hati baada ya kushinda rufaa yao namba 10 ya mwaka 2018 iliyoendeshwa na Jaji Abraham Mwampashi licha ya malipo ya kupimiwa waliyowasilisha takriban miezi 6 iliyopita. Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.